Mwaminifu. Tunapotarajia kusikia kutoka kwako jioni ya leo Bwana, fungua masikio na nafsi na moyo ya kila mmoja aweze kukujua jioni hii ya leo, wasiye kutambua Mwokozi siku ya leo, Mwokozi aweze kutambua. Si waliosio kujua Mwokozi siku ya leo, Mwokozi aweze kukujua. Baba, nitumie kama chombo cha pekee, nijale na moyo na roho wako Mwokozi, nijale na nguvu zako Bwana, nisaidie jinsi upendavyo Mwokozi, ili tekeleza mapenzi yako katika uwanja huu. Kila mmoja anayesikia sauti Mwokozi apate kubarikiwa, apate kuinuliwa, apate kubadilishwa, apate kupata yaliyo yako katika maisha yake. Badilisha moyo wa kila mmoja, gusa kila mmoja Bwana, anabadilisha maeneo haya Mwokozi, yapate kutambua kama wewe ndiwe Mungu na Mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa sababu ya jioni ya leo, onekana kupitia kongamano hili Bwana, maana ni Mungu mwema. Asante kwa mama hawa, kwa vijana hawa na kwa wazee hawa, wafungue macho zao, wafungue masikio yao Mwokozi, wasikie neno lako la kwa wakati unaofaa, maana ni Mungu mwema. Asante maana unaweza. Kwa Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, sema amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele jamani. Hiyo ni makofi ya Ruto bwana, hiyo ni makofi ya president. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ningependa kusoma andiko kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kama unaweza pata mahali pazuri pa kutulia itakuwa vizuri. Kama umechoka pia kusoma, unaweza pata mahali pazuri pa kutulia ili uweze kusikia neno la Mungu la siku ya leo. Ni kwa muda tu mfupi nikubariki kwa neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati, nitasoma mlango wa 10, mlango wa 10, mlango wa 10. Simu yangu inanisumbua kidogo, lakini nipate tu nafasi kidogo tu niweze kufungua. Kwa wale ambao wanijui, naitwa Apostle Luke Wafula. Nimeokoka na mpenda Bwana, na tangu nilipookoka, maana niliokoka nikiwa class 7 hadi sasa najua kwamba Mungu ni mwokozi wa maisha yangu, na kutembea na Mungu si hasara. Nimeona Mungu akinijibu maombi yangu, nimeona Mungu akitembea na mimi, nimeona Mungu akiwa mwaminifu katika maisha yangu. Basi leo niko mahali hapa kuwaletea injili ambayo ilinibadilisha mimi. Hii si injili ya kawaida, si neno la kawaida. Ni ile neno ambalo ukilipokea katika moyo wako na nafsi yako, utapata ikibadilisha moyo wako na nafsi yako, na ile utakuja kutembea kwa mapenzi ya Mungu na kila ambacho Mungu mwenyewe amekusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naona simu yangu inasumbua kidogo, nifungulie Kumbukumbu la Torati 30 verse 19. 30 verse 19. Na simu yangu inanisumbua kidogo. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Maandiko yanasema, naona hii ni Kiingereza, inasema kwamba I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both thou and thy seed may live. Therefore, choose life, that thou and thy seed May live. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Mungu ameweka mbele yetu uhai na pia ameweka mbele yetu kifo. Nasema kwamba chagua leo ni gani unataka mpendwa. Je, ni uhai ama unataka kufa? So maisha ni maamuzi unayofanya mpendwa. Ningependa kuzungumza kuhusu maamuzi. Maisha ni maamuzi. Your life is a choice. Your life is your choice. Maisha ni maamuzi unayofanya mpendwa. Unajua mara nyingi maisha haikai vile ambavyo kwa kulingana na vile kule ambapo umetoka. Mara nyingi maisha hailinganishi na pale ambapo umezaliwa mpendwa. Maana kuna wengi tumetoka katika maisha ambayo sio mazuri. Tumetoka katika jamii ambazo haziko majamii ambazo hazikuwa zinafurahia mbele za Bwana. Kuna wale ambao unapata hali zetu haziko sawa. Lakini maisha haikirudi kama inapata ambapo umezaliwa, hapana. Ama na hali ambayo unapitia, hapana. Maisha inalingana maamuzi ambayo mwenyewe umechagua kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ametupatia neema na kibali cha kuchagua kila ambacho tunahitaji katika maisha yetu. Alipoumba mwanadamu, hakuumba mwanadamu akuwe mtumwa kwake. We are not created to be slaves before God. Mungu alitupatia nafasi ya kujifanyia maamuzi. Mungu alitupatia kibali na nafasi ya kujiamulia cha kufanya katika maisha haya ambayo tunaishi ndani. So maisha ambayo tunaishi siku ya leo Mwokozi, siku ya leo mpendwa, ni kwa sababu ya maamuzi ambayo umefanya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye jirani yako kwamba maisha ni maamuzi unayofanya.
Maisha ni maamuzi unayofanya.
Your choice is your life. Kuna wengine wanapata pale ambapo tumefika siku ya leo kwa sababu ya maamuzi ambayo mlifanya. Maisha yako yako vile yalivyo kwa sababu ya maamuzi uliyofanya. Ndoa yako iko vile ilivyo kwa sababu ya maamuzi uliyofanya. Biashara yako iko vile ilivyo kwa sababu ya maamuzi unayofanya. Ndiposa Mungu anasema siku ya leo kwamba chagua leo. Je, utachagua uhai ama utachagua kukufa? Kitabu cha Joshua anawaambia Wanaisraeli kwamba sijui mnachagua kumwabudu nani, lakini sasa anasema kwamba mimi na nyumba yangu tamsifu Bwana. Ni maamuzi Yoshua anafanya. Kila mmoja wetu ako na nafasi ya kuamua. Inafika wakati mpendwa, lazima ufanye maamuzi katika maisha yako, na maamuzi yako ndio yatadetermine maisha yako yanaelekea mahali wapi. Hawezi enda mahali ambapo haujaamua kuenda. Lazima ukae chini upige hesabu na uamue kufanya jinsi ambavyo unataka kufanya. So maisha yako ni maamuzi unayofanya, ni chaguo unalochagua kufanya. Unachagua kuwa mbaya, unachagua kuwa mzuri, lakini unachopanda ndicho utakachovuna. Maandiko yanasema kwamba apandaye mema atavuna mema, lakini apandaye mabaya basi mabaya atayavuna. Kwa sababu ya nini? Ni maamuzi ambayo unachagua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Your decisions are what determines your life. Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu aina nne lazima utapitia kama mwanadamu katika hali yako ya kuishi na katika maisha unayoishi ndani. Itafika mahali ambapo utakumbana vitu aina nne katika maisha yako. Jambo la kwanza is a place of choice. Utafika mahali Ambapo unafaa kufanya maamuzi katika maisha yako. Mungu ataweka hali katika mbele yako, ataweka njia mbele yako, na itabidi umefanya maamuzi katika maisha yako. There is a stage of choice. Itafika mahali ambapo itahitajika ufanye maamuzi. Katika kuolewa ama kuoleka, lazima ufanye maamuzi. Katika biashara yako itafika mahali ambapo lazima ufanye maamuzi. Hata katika hali yako ya imani inafika mahali ambapo lazima ufanye maamuzi. So katika maisha ya mwanadamu inafika mahali ambapo lazima aamue atafanya nini, ataenda wapi. Hali inaweza kusukuma hadi ukafika mahali ambapo lazima ufanye maamuzi, na maamuzi yako ndiyo ambayo itaashiria maisha yako ya mbeleni itakuwa namna gani. Uko vile ulivyo kwa sababu ya maamuzi uliyofanya pale kale. So maamuzi yako leo itaamua maisha yako itakuwa namna gani kesho. Maisha ni maamuzi. Jambo la pili ambalo mwanadamu lazima atapitia ni kwamba itafika mahali ambapo utapitia changamoto. After a choice, there come a challenge. Behind every choice, there is a challenge.
Yes.
Nyuma ya kila maamuzi unayofanya kuna pia changamoto. Hakuna maamuzi ambayo yako rahisi kufanya, maana kila maamuzi yana matokeo yake.
Amen.
So baada ya maamuzi pia kuna changamoto ambayo unapitia. Behind every choice there is a challenge. So kama Mkristo ama kama mwanadamu unayeishi, itafika mahali utaamua ndio, na baada ya kuamua pia utapitia changamoto fulani katika maisha yako.
Yes.
Haimaanishi kwamba ukiokoka changamoto zinaisha, hapana. Ukiamua kuokoka pia changamoto zitakuwa zaidi, lakini ukiokoka Mungu anakupigania katika hiyo changamoto unayopitia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna Mungu ambaye anajua kwamba ukiamua kumtumikia changamoto zitakuwa nyingi, kwa sababu shetani anataka kupiga makofi na mateke. Lakini unapomtegemea Mungu, Mungu anafanya unashinda changamoto unazopitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So behind every choice there is a challenge. And behind every challenge, hey, there is a chance.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaanza na maamuzi yako. Kwa maamuzi, baada ya maamuzi kuna changamoto unapitia ndio, lakini changamoto isifanye ukakufa moyo. As long as umechagua kuishi, kuna changamoto za maisha, kuna hali mbaya za maisha,
Yes.
kuna vita katika maisha ambayo unapitia.
Yes.
Kuna vitu mbaya mbaya za kufanyikia katika maisha unayoishi, lakini hiyo isifanye ukakufa moyo.
Yes.
Tegemea Mungu, kwa maana katika changamoto yako, nyuma ya changamoto Mungu anakuandalia njia.
Mm-hmm.
Mungu anakuandalia baraka zako.
Yes.
Mungu anakuandalia upenyo katika changamoto.
Amen.
So behind every challenge there is a chance.
Yes.
There is a blessing.
Amina.
Behind every burden there is a blessing.
Amen.
Behind every pain there is a gain for you to gain.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukimtegemea Mungu, hakuna changamoto itakuwa nzito kumshinda.
Yes.
Itakayo kushinda wewe haiwezi mshinda Mungu. So amua leo utamtegemea nani? Katika maamuzi yako unamtegemea nani? Katika maamuzi yako unamuishia nani? Katika maamuzi yako una imani kwa nani? Maana ukiamini Mungu katika hali yako ya changamoto atakupatia ushindi.
Amen.
Lakini ukijiamini wewe mwenyewe peke yako na uamini watu peke yao, utapata katika changamoto watakuacha. Maana wanadamu sio wa kutegemea sana. Watafika mahali wakashindwa, watafika mahali wakachoka, lakini Mungu wetu hawezi choka. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hali ya changamoto analeta upenyo katika maisha yako.
Amina. Amen.
So maamuzi yako ndiyo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So behind every choice there is a challenge.
Yes.
Behind every challenge there is a chance.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
There is a chance. Changamoto unayopitia mpendwa, inaweza kuwa ni hali ambayo Mungu anakupitishia ndani ili baadaye akuinue na kupatia baraka zako. Kuna wale ambao tunapitia hali ambayo si nzuri. Tumeangalia mpendwa kama tukajiona kwamba hatuna la kufanya. Lakini Mungu ni Mungu ambaye anaweza. Aliyekuita ana jibu la maisha yako.
Amen.
Anakuambia kwamba nimeweka mbele yako maisha, pia nimeweka mbele yako kifo, lakini chaguo ni wewe, maamuzi ni wewe, wa kuamua ni wewe, mwenye ako na nguvu ya kuamua ni wewe, sio Mungu, ni wewe.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nawaambia kwamba ni vizuri uchague kumtumikia Mungu. Yoshua aliamua kumtumikia Mungu, alichagua kumwishia Mungu. Nuhu aliamua kumtumikia Mungu. Abrahamu hata katika hali yake ya uzee aliamua kumtumikia Mungu. Yusufu katika hali yake ya ujana aliweka maamuzi ya kumtumikia Mungu. Hata Yesu Kristo mwenyewe pia aliamua kumtumikia Mungu. Sio kwamba hawakupitia changamoto, walipitia changamoto ndio, lakini Mungu aliwapa ushindi katikati ya changamoto aliyopitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na Mungu ambaye tukimchagua, Mungu ambaye tukimuishia, anafanya vitu vinakuwa rahisi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya njia pasipokuwa na njia.
Yes.
Anafanya upenyo pasipokuwa na upenyo.
Mm.
Analeta uponyaji palipo na ugonjwa.
Mm.
Maana ni Mungu ambaye anajua kupigania wale ambao wanamwamini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndipo jioni leo nawaambia kwamba ni vizuri kumchagua Mungu, maana Mungu ndio uhai.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndio uhai. Maisha yako iko mikononi mwa Mungu, lakini chaguo ni lako wewe mwenyewe kuamua. Je, utamtumikia Mungu ama utatumikia mwili ulimwengu?
Mm.
Chaguo ni lako, maamuzi ni wewe mwenyewe uko nayo. Lakini kumbuka kwamba kwa kila amuzi unayochagua pia kuna consequences.
Mm-hmm.
Kuna matokeo ya maamuzi.
Mm.
Matokeo yanaweza kuwa mabaya au mazuri kulingana na maamuzi unayochagua.
Mm-hmm.
Mara nyingi kama vijana tuko na tabia ya kuambia watu kwamba bado ningali kijana, siwezi kuokoka saa hii. Unangoja ukuwe mzee ndio uokoke. Maamuzi yako pia yatakuwa na matokeo yake baadaye. Chagua leo kumtumikia Mungu na Mungu mwenyewe atakutumikia.
Amina.
Ukichagua kumwishia Mungu, Mungu mwenyewe atakuishia.
Yes.
Ukimchagua kumpigania Mungu, Mungu mwenyewe atakupigania.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo nawaambia kwamba chagueni Mungu, maana ni Mungu ambaye amejaa upendo, ni Mungu ambaye anawapenda, ni Mungu ambaye ako tayari kuwapigania.
Amen.
Siku ya leo chagua, fanya maamuzi ya kumfuata Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka mlango wa 15, kulikuwa na mtoto mpotevu ambaye alipotea. Aliamua kwamba ningependa leo nichukue mali ya baba yangu niende nifanye raha, na akafanya maamuzi akifikiria kwamba ni maamuzi yaliyo sawa, kwa maana alitaka kuwa huru, alitaka what we call freedom, alitaka freedom, kuishi maisha ambaye hataelekezwa baba yake. Akachukua mali akaamua kwenda katika mji wa mbali. Maandiko yanasema kwamba akaishi maisha ya raha, maana ilikuwa maamuzi yake. Baba yake hakumfuata. Baba yake alimpatia mali, akampatia pesa, akamwambia mwanangu, nakupenda sana, chukua, enda. Maandiko yanasema kwamba akaenda nchi ya mbali, akaingia katika raha na starehe. Baadaye mali ikaisha, pesa ikaisha. Maamuzi yake yalimpeleka pabaya.
Na baadaye akaanza kuregret, akaishiwa, akasota, hakuwa na mbele, hakuwa na nyuma, mpaka akaamua kula na nguruwe. Baadaye akili ikamjia kwamba nyumbani ni kwa baba, akaamua kutubu kwa kweli, akarudi nyumbani. Alifanya maamuzi ya kutubu, akajua kwamba maamuzi niliyofanya haiko maamuzi mazuri, akaamua kugeuza mawazo, akafanya maamuzi ambayo yalikuwa sawa ya kurudi nyumbani.
Amen.
Siku ya leo nakuomba mpendwa, kama kuna mahali ulipotea njia, kama kuna mahali uliamua vibaya, siku ya leo kwa sauti ya upendo Mungu anakuambia rudi nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama na mpotevu, mrudie Mungu, maana Mungu atakuelekeza.
Amen.
Amua siku ya leo kumrudia Mungu.
Amen.
Amua siku ya leo kumuishia Mungu.
Amen.
Amua siku ya leo kumtumikia Mungu, na utaona matunda ya Mungu katika maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maamuzi yako ndiyo maisha yako.